Rada ya Central Clouds TV, mimi naitwa Harris Kapiga, na leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya Muungano tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, miaka 59 Muungano. Karibu sana. Asante sana. Rada leo inaanzia jijini Dodoma ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameagiza ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kudhibiti ujenzi holela wa makazi uliolikwamisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Taarifa hii ya Sharifa Mdeme inasomwa kwako studio na Nura Mohamed.
Ni katika maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar jijini Dodoma, ambapo kwa mujibu wa maelekezo ya serikali ni kuadhimisha siku hiyo kwa kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo na kufanya shughuli za pamoja katika jamii. Wakati wa ufunguzi wa vituo vya zimamoto na uokoaji katika eneo la Nzuguni na Chamwino, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho, Waziri Mkuu Majaliwa anatoa maelekezo hayo kwa kuzitaka wizara hizo kusimamia upimaji na ujenzi ulio bora kwenye mamlaka zote.
Iwezeshe jeshi la zimamoto kuwafikia wananchi wanaopata matatizo kwenye maeneo yao. Na wakati wote majengo yanapojengwa, idara za ardhi za halmashauri ziende ikasimamie kama jengo limejengwa mahali sahihi. Wakati mwingine mnakaa mpaka jengo linaisha, alafu unajua kumwambia abomoe. Nyie mpo tu na mlikuwa mnapita eneo hilo kila siku, mnamwacha anajenga kozi ya kwanza, ya pili mpaka ya 11. Unajua kumwambia abomoe akiwa anapiga kenchi, kwa nini umejenga mahali sipo? Haiwezekani.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga anaeleza changamoto nyingine, huku waziri wa mambo ya ndani ya nchi akibainisha mikakati ya uwezeshaji wa jeshi hilo.
Vitendea kazi vilivyopo vya kuzima moto na uokoaji havitoshelezi mahitaji halisi. Uchache wa sehemu maalum za kujazia maji ya kuzima moto, fire hydrants, katika maeneo mengi hasa mijini na uchakavu wa sehemu zilizopo. Kwa sasa kuna jumla ya sehemu 2348 za kujazia maji ya kuzima moto. Kati ya hizo nzima ni 1628 na mbovu ni 720. Mahitaji halisi kwa nchi nzima ni sehemu 285,000 za kujazia maji.
Tunakwenda kushuhudia mapinduzi makubwa ya vitendea kazi kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Euro milioni 100. Mchakato wake upo katika hatua za mwisho kukamilika. Itafanya kila mkoa katika nchi hii kuwa na vitendea kazi vya kisasa na vya kutosheleza. Tunakwenda kununua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka helikopta ya kuzimia moto.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Anamringi Macha, ametoa wito kwa jamii kutokuwa chanzo cha kukwamisha utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Zimamoto.
Ni jambo la kusikitisha sana linapotokea janga la moto mahali baadhi ya wananchi badala ya kutoa msaada unaohitajika wanasababisha misongamano kwenye eneo la maafa, wakihangaika kupiga picha. Moto unawaka, jeshi letu linakuja linataka lipate nafasi ya uokoaji, wananchi wamesongamana, lakini kazi kubwa wanayofanya ni kupiga picha na kuziposti, na wakati mwingine wakitoa taarifa za upotoshaji.
Hatua ya kukamilika kwa vituo hivyo imeliwezesha taifa kuwa na vituo zaidi ya 80 vya zimamoto na uokoaji, huku uhitaji ukiwa ni vituo zaidi ya 170.
Rada sasa inamulika jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwamba matumizi ya chumvi, sukari pamoja na mafuta mengi vinachangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza hapa nchini ikiwemo kisukari na saratani. Kwa hisani ya Rada, huyu ni Irene Pius.
Serikali ya Tanzania iko katika mapambano mazito kwa magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, na hali inatajwa kuwa tete kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari pamoja na magonjwa ya moyo.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anatumia mkutano wa wataalamu wa afya nchini na wale wanaotoka katika mataifa ya nje kueleza namna hali ilivyo.
Takwimu zetu ni za mwaka 2012 zinaonyesha katika kila watu 100 Tanzania watu 9 wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya utafiti mwingine, lakini tunaona idadi kubwa ya wagonjwa wa kisukari sasa hivi ukienda kwenye kliniki, hospitali, kwa hiyo tunaona ongezeko kubwa la wagonjwa wa kisukari nchini Tanzania. Kwa hiyo kikundi hiki kinatusaidia pia kuimarisha huduma zishuke hususan katika ngazi ya chini.
Na kisha Waziri Ummy akachangia mambo yanayochangia kwa kiasi kikubwa tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Nimezungumza mazoezi, lakini eneo jingine ambalo tunalisisitiza ni vyakula. Na chakula tunaweza tukajikita katika vyakula vitatu tu: kupunguza sukari kidogo, kupunguza mafuta na chumvi. Hizi vitu vitatu ukiweza kuvipunguza, unaweza pia ukajikinga na magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza.
Profesa Kaushik Ramaiya ambaye ni daktari bingwa wa ugonjwa wa kisukari anaeleza changamoto anayokabiliana nayo katika kuhamasisha wananchi kujiepusha na vitu vinavyochangia magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Ukizungumza changamoto ya kuzuia hizi ugonjwa, tunazungumza vitu watu wasiopenda. Ukimwambia mtu atembee kila siku nusu saa dakika 45, akimbie, aache kukula chakula kwa wingi, wanga apunguze, sukari apunguze, mafuta apunguze, apunguze pombe, aache sigara. Tunaona ni kwamba watu lazima wahamasishwe, waambiwe mara kwa mara kwa nini ni muhimu, ili unaweza kuzuia hizi ugonjwa isije.
Asante sana. Lakini sasa rada ipo mkoani Simiyu ambapo watoto watatu ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi E2B Kilo B katika kijiji cha Pugu wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wamefariki dunia, na huku wawili wakinusurika baada tu ya mkokoteni walikuwa wamepanda kusombwa na maji wakati wakijaribu kuvuka mto ambao ulikuwa umejaa maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, tukio ambalo limetokea jana majira ya saa 1 za jioni. Rada inakuunganisha na Haika Rayman kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amefika katika eneo la tukio na kuweza kuzungumza na wananchi licha ya kutoa pole kwa wananchi, lakini pia ametoa maelekezo ya serikali kwa wananchi hao.
Umri wa wale watoto wote ni wadogo. Haitarajiwi katika mazingira yoyote kwa umri wa watoto wale kwamba wanaweza wakawa wanaendesha mkokoteni, wanakuja kupakia mchanga. Wazazi tuwe karibu sana na watoto. Mvua zinaanza kunyesha, lazima ujue mtoto yuko wapi. Sio tu mvua zinanyesha, wakati wote lazima tujue watoto wako wapi.
Kwanza maeneo yale ambayo ni mito ya msimu, lakini pia kuna mabwawa, madimbwi pamoja na visima ambazo hizi ndo yamekuwa maeneo ambayo kwa kiwango kikubwa yanachangia sana ajali na kupoteza watu, lakini pia na mifugo. Wahakikishe maeneo haya kipindi hiki cha mvua wanakuwa makini nayo.
Kufuatia tukio hili, baadhi ya wananchi wa eneo hili wameiomba serikali kuweza kuwajengea kivuko katika eneo hili ili kuweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kuvuka kutoka eneo moja kwenda jingine, kwani eneo hili pia wanafunzi wamekuwa wakitumia katika kuvuka.
Wanafunzi, mvua ikinyesha, wanafunzi hawawezi wakaenda kusoma. Kwa hiyo serikali tunaomba itujengee.
Ukiangalia watoto hawa ambao walikuwa tegemezi taifa la baadaye, omba serikali kama kuna uwezekano tuwekewe madaraja kwa ajili ya kunusuru watoto hawa, kwa sababu ni wengi ambao wako kitongoji kile kwa ajili ya kuja kupata elimu shule ya msingi hapa.
Ni tukio linalohusisha vifo vya watoto watatu ambao walikuwa wakisadikika kuvuka mto ambao kumejaa maji kutokana na mvua kubwa ambazo zinanyesha. Haika Rayman, Clouds TV.
Asante sana. Na sasa tuelekee jijini Dodoma ambapo naibu waziri wa Wizara ya Muungano na Mazingira Hamisi Hamza Hamis amewasihi vijana hapa nchini kuweza kuenzi na kuthamini muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ambao uliasisiwa na viongozi wawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Aman Karume, kwa kuwa amekuwa akihofia fursa kwa nchi za pande zote mbili kujitangaza kimataifa. Tuungane na Hussein Mihayo kwa taarifa zaidi.
Muungano ni tunu adhimu na ya kipekee iliyojawa na fahari kwa taifa letu mama Tanzania, kutokana na kuendelea kubaki kuwa wa kipekee Afrika na duniani kote. Kutokana na upekee huo, Naibu Waziri Hamisi Hamza Hamis amesema Vijana wana dhamana kubwa ya kulinda muungano huo uliorithiwa kutoka kwa waasisi wa ASP na TANU, ambapo miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kipindi kirefu kilichopitia mabadiliko makubwa ya kimaendeleo katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Leo Watanzania, Wazanzibari wanakuja wana invest. Kuna Wazanzibari wengi ambao wameinvest kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye viwanda, kwenye madini na sekta nyingine kwa upande wa Tanganyika. Na wapo Wazanzibari wengi ambao leo Watanganyika wengi wameenda kuinvest Zanzibar. Wako wameinvest kwenye masuala ya blue economy, wapo walioinvest kwenye masuala ya utalii, wapo waliokwenda kuinvest kwenye masuala mengi sana ya kilimo, mifugo na mambo mengine, na wanaishi huko.
Aidha, naibu waziri Hamisi amesema miongoni mwa faida za muungano hivi sasa ni kutambulika zaidi kimataifa kwa Watanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Ni kwamba sasa Tanzania au kwa ujumla tumepata kutanganyika na kutangazika zaidi kimataifa. Leo Zanzibar tunajulikana. Even if tukienda kule tunakwenda chini ya mwamvuli wa nationality ya Tanzania.
Mwanahamisi Kasim Saidi ni mbunge wa jimbo la Magomeni Zanzibar na Konstantini Kanyasu ni mbunge wa Geita mjini. Wanaeleza maoni yao kuhusiana na miaka 59 ya muungano na mambo ambayo wanatamani yafanyiwe marekebisho.
Walopita wenzio walifanya wakapapatua, lakini kwa kipindi chake yeye amefanya mambo makubwa sana. Na mimi ndo ninaposema Mama Samia ana hofu ya Mungu. Mama Samia ana ukweli, analolisimamia, analotaka kulisema basi analisimamia kweli kweli, na muungano huu ameusimamia kweli kweli.
Mimi nadhani katika kipindi hiki cha miaka zaidi ya 50 ya kujadili muungano, jambo la msingi kabisa ni kuigeuza Zanzibar kuwa soko na kuigeuza Tanzania bara kuwa tunaita kwa Kiingereza strategic partner wa Zanzibar kwenye kufanya hizi nchi mbili ziendelee kuwa ndugu. Hakuna namna muungano unaweza kaisha, kwa sababu tumeoleana, tunaishi pamoja, tunazungumza lugha moja, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo sasa ni kuangalia namna ya kudumisha zaidi kuliko kuvunja.
Leo hii Tanzania inapotimiza miaka 59 ya muungano, Marais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika utawala wao wa miaka miwili toka waingie madarakani wamevunja rekodi katika kutatua kero 22 za muda mrefu za muungano ambazo hivi sasa zimesalia kero 4 pekee.
Taarifa nyingine, ili tu taifa liweze kuepukana na mikopo chechefu tangu ngazi ya chini, ni muhimu sasa kwa jamii kutoa taarifa sahihi kwa benki wanazohitaji kukopa hapa nchini, jambo ambalo litasaidia sasa kuweza kubaini viashiria vya ukwepaji ulipaji mikopo. Musa Memba ndiye anayepewa kibali na Rada kuja na taarifa ifuatayo.
Licha ya mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda kuathiriwa na changamoto ya Uviko 19 na athari kutokana na vita ya Ukraine, bado nchi ya Tanzania inatajwa kuwa na viwango vya chini vya riba ikilinganishwa na nchi jirani. Takwimu zinaonyesha kuwa nchi inayoongoza kwa viwango vya juu vya riba ni Kenya yenye asilimia 10.5, Uganda yenye asilimia 10, huku Tanzania ikiwa na riba ya chini ya asilimia 10 kutoka asilimia 12 za awali. Mkurugenzi wa utafiti na sera za uchumi Benki Kuu ya Tanzania, Dr. Suleiman Misanga, akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa warsha ya waandishi wa habari kuhusiana na sera za fedha, amesema ili viwango hivyo vipungue ni muhimu kwa jamii kutoa taarifa sahihi kwa benki husika ili kupunguza mikopo chechefu.
Vile viashiria vya kutolipa mikopo vinakuwa vimepungua kwa kiasi kubwa. Sasa na tumetoa hapa wito kwa waandishi wa habari kusaidia kueneza hii elimu kwa jamii, kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi kwa vyombo vile vinavyotoa mikopo, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumechangia kwa kiasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba riba zinapungua.
Ili kufikia mafanikio hayo, BOT imetoa onyo kwa baadhi ya maofisa wa benki nchini ambao wamekuwa wakijihusisha na utoaji mikopo chechefu.
Sasa Benki Kuu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali. Mojawapo, kwa miaka hivi karibuni tumefanya uamuzi wa kusema kwamba wafanyakazi wa kwenye taasisi za fedha ambao kwa njia moja au nyingine wanashiriki au wana tabia za kutokuwa waaminifu, wanashiriki kuchangia kuwepo kwa mikopo chechefu, tukijiridhisha basi tunawaweka kwenye kundi ambalo tunasema tuna blacklist.
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla ameuagiza uongozi wa wilaya ya Temeke kuhakikisha kwamba unatafuta pia nao eneo ambalo litatumika kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi kama kile cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis, ambacho sasa chenyewe kitatumia mabasi yote ambayo yanatoa huduma kwa kanda ya kusini. Rada inamwezesha Mahija Zayumba kutupa undani wa taarifa hii.
Huu ndio mwonekano wa kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli, yani Magufuli Bus Terminal, kilichopo Mbezi Luis Ubungo jijini Dar es Salaam. Mwonekano huo unavutia na kuwavutia wengi, lakini pia uhakika wa huduma kwa mabasi yanayotoka na kuingia ndani ya kituo hicho. Hilo linamgusa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla, ambaye anatumia maadhimisho ya siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutoa agizo la kituo kikuu cha mabasi kujengwa Temeke.
Mpakani mwa Temeke na Mkuranga litafutwe eneo, watu wa huku wasiende tena Magufuli Bus Terminal, wote magari ya kusini yaanzie huku na wawe na stendi nzuri.
Na kisha akagusia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ndani ya wilaya hiyo.
Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa fedha bilioni 9 za kujenga hospitali ya wilaya Mbagala Kuu, maana ile hospitali yenu ya Temeke imechukuliwa na mkoa.
Hili neno muungano sisi kwetu ni tunu kubwa sana, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi niwaombe sana, lakini tuendeleze bado imani pamoja na amani iliyoko katika nchi yetu.
Na kwingineko, asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Washa Taa imesema katika kuhakikisha maadili yanaimarika zaidi katika shule mbalimbali za sekondari nchini, imewakutanisha walimu na kuwajengea uwezo kuhusiana na sheria za kumlinda mtoto. Kauli hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa asasi hiyo Aaron Mbwana wakati wa warsha ya walimu wilayani Muheza mkoani Tanga iliyopewa jina la Nguvu ya Mwalimu katika uhifadhi wa mazingira na elimu ya nishati mbadala.
Tumeona ni vyema pia pamoja na timu yetu inazungumzia mazingira na nishati, tuliona ni vyema pia kuweka masomo kwa mfano ya haki za watoto.
Na hivi ndivyo walimu walivyoguswa na mafunzo hayo, na hapa wanaeleza namna yatakavyowasaidia.
Mafunzo haya yamekuwa kwa kweli ni nyenzo muhimu sana kwa sisi walimu, kwa sababu yamegusa mambo ambayo yanatusaidia katika shule zetu kila itwapo leo au siku hadi siku.
Kupitia warsha hii tunaamini kwamba ulinzi wa mtoto utaongezeka na tutarajie sasa kwamba kutakuwa na mabadiliko katika jamii.
Asante sana kwa kufuatilia Rada ya Central Clouds TV. Nikushukuru pia kwa muda wako mzuri. Panapo majaliwa tutakutana tena, nikutakie usiku mzuri.